Niko Simba ya halmashauri ya wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, ndiko alikopatikana huyu mnyama ambaye ni adimu sana, almaarufu kama kakakuona.
Naitwa Seba Limai.
Aha.
Na mimi ndo niliyopata hiyo konokono.
Sio konokono, kakakuona.
Yeye kakakuona yani.
Aha, ulivyompata ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 3 ya usiku.
Ulimuonaje gizani?
Nilikuwa nimetembea nikiwa nimewasha tochi.
Eh.
Nikawa nimesikia kuna mkorozo fulani hivi, mkorozo mamiba pale.
Eh.
Nikamulika hivi, nilivyomulika na yeye akawa amestop akanitazama. Alivyonitazama mi kidogo nikawa nimesogea hatua kidogo. Nikamulika tena. Nilivyomulika akawa ameinua kichwa akanitazama. Nikasema huyu ni mnyama gani, mbona sijawahi kumuona? Nikaenda ndani na nasema ngoja nikachukua silaha, siwezi nikaenda nikamnyokea hivi bila silaha. Nilipofika tu ndani, nilipofika tu pale karibu na mlangoni ili kumtazama hivi tena, nikamwona huyu hapa anakuja.
Kwa hiyo ukamchukua ukamwingiza ndani. Eh.
Nikafika ndani nikachukua fimbo, nikarudi. Nilivyorudi nikamkuta amehama kwenye ile site pale.
Ulitoa taarifa kwa mzee?
Ndio, nilitoa taarifa kwa mzee.
Eh.
Na baba alivyokuja akasema tumuingize ndani na kisha tumlinde mpaka asubuhi.
Niambie. Sayo.
Mhm.
Watu wote waje muone na wafurahie,
Halo.
Eh.
kisha muache baraka zao.
Niko mahali fulani hivi.
Aha. Huyu ndio baba eh?
Na huyu hapa ni babangu.
Mzee, ulivyomuona huyu mnyama ulijisikiaje?
Mimi kwa nilipoona
Ndio.
Nikaona vizuri tu kwa sababu ni hata chote tu nimeona.
Ndio.
Ilikuwa ni muda wake.
Huyu ndiye baba yake mzazi na kijana ambaye alimuona huyu kakakuona.
Nilipofika tu ndani, nilipofika tu pale karibu na mlangoni ili kumtazama hivi tena, nikamwona huyu hapa anakuja.
Kwa hiyo ukamchukua ukamwingiza ndani. Eh.
Nikafika ndani nikachukua fimbo, nikarudi. Nilivyorudi nikamkuta amehama kwenye ile site pale.
Eh.
Huko nikamuita mdogo wangu nikamwambia muite baba, mwambie aje atazame huyu ni mdudu gani.
Sawa basi, ulivyompata ulimpa nini na nini?
Nilikuja nikampa, cha kwanza nilimpa majani, cha pili nikampa mahindi, cha tatu nikampa unga.
Eh. Maji.
Maji pia na tulimpa.
Ukamwekea silaha yoyote?
Sijamwekea silaha.
Hivyo ulivyompa alitumia?
Ndio alitumia, alilamba na mengine amelamba, mengine majani amechukua hivi kabisa na ulimi, afu na mahindi kisha amelamba.
Akanywa maji na unga akalamba na maji akanywa.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo akakuonyesha ishara gani?
Alinionyesha ni ishara ya upendo kwa sababu hata kiinamisha hivi kichwa, mimi nikifika nikimshika pale vile nikamwomba, anafungua kichwa kisha anatembea.
Aha.
Ulimpata siku gani? Labda tarehe ngapi kutoka?
Ni jana usiku au leo?
Ni jana usiku ilikuwepo saa 3.
Jana usiku.
Ndio.
Kwa leo ni siku ya pili.
Yaani umelala naye?
Ndio.
Haukuogopa kulala naye mpaka asubuhi?
Sikuogopa.
Kwa nini na hujawahi kumuona?
Nimemuona tu nikampenda.
Huseni, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mbarabai.
Mbarabaigi.
Ndio.
Aha. Basi sasa serikali wanakuja kumchukua, wanampeleka kwenye hifadhi ya taifa ya kuhifadhi wanyama. Wewe unajisikiaje rafiki yako anabebwa?
Yani najisikia tu yani akalindwe na aishi maisha yake mazuri.
Eh.
Na mi pia namshukuru kwa kuja kuniletea baraka. Naomba pia naye Mungu naye apokee baraka zangu.
Eh.
Na pale popote atakapofikishwa pia akaishi maisha yake mazuri.
Leo ni mara yako ya ngapi kumuona?
Ni mara yangu ya kwanza.
Unajisikia vizuri kabisa?
Najisikia vizuri kabisa.
Haya.
Yes, asante.